Takriban watu 149 wamefariki katika ajali ya ndege nchini Korea Kusini, kwa mujibu wa maafisa wa moto na uokoaji wa eneo hilo, katika ajali mbaya zaidi ya anga nchini humo kwa miongo kadhaa. Picha zilizoonyesha ndege hiyo ikiteleza kwenye tumbo lake kabla ya kushika moto. Maafisa wa moto na wataalamu wa anga wanasema kuna uwezekano wa hitilafu katika gia za kutua. Rubani pia alitoa wito wa dharura mara baada ya mnara wa kudhibiti kuonya kuhusu ndege katika eneo hilo. Watu mbalimbali wameokolewa kutoka kwenye mabaki, wote wakiwa ni wafanyakazi wa ndege hiyo. Hata hivyo, waokoaji wameonya kuwa hawatarajii kupata manusura wengi kutoka kwenye moto huo. Ndege ya Jeju Air ilikuwa na abiria 175 na wafanyakazi 6 ilipokuwa ikitua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa Muan. Wote walikuwa ndani ya ndege waliokuwa raia wa Korea Kusini isipokuwa raia wawili wa Thailand. Ndege hiyo ambayo ilitajwa kama Boeing 737-800 kwenye Flight Aware ilikuwa imetoka Bangkok, Thailand. Wataalamu wanasema kuwa ndege aina ya Boeing 737-800 na Jeju Air ambayo ni shirika kubwa zaidi la ndege la gharama nafuu nchini Korea Kusini zina rekodi nzuri za usalama. Na hiyo ndio taarifa ambayo imetokea huko Korea Kusini mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024 siku ya Jumapili majira ya saa 9 na nusu asubuhi. By the way, ni hayo ambayo yametufikia siku ya leo hapa Mega Media Tanzania, na hii ni Mega Updates ya Mega Media Tanzania. Mimi ni Balama Tanzania, nakutakia heri ya Jumapili, na tutazidi kujuzana kwa yote ambayo yanazidi kujiri mezani. Let's call a day.